Mlango wa 8 kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo, ujumbe mkubwa tunaopata katika mlango huu unasema usifungwe nira moja na waovu. Usifungwe nira moja na waovu. Hii habari ya kutokufungwa nira inapatikana katika kitabu cha Agano Jipya cha Wakorintho wa pili mlango wa 6. Lakini hoja tunayoipata humu kwenye mlango wa 8 wa kitabu cha Isaya anasema, anatufundisha tusiambatane na makundi makundi ya watu. Ndio tutaiona ujumbe mkubwa. Kuna vitu vingine tutajifunza mle. Tumesomewa jumla ya mistari iko 22. Ni sura ndefu kidogo lakini sio sana. Hoja zake hazina tofauti sana na hoja tulizoona kwenye mlango wa 7. Kwenye mlango wa 7 mnakumbuka kulikuwa kuna mataifa kama manne. Kuna Yuda, taifa la Mungu lilikuwa lina wafalme wazuri mara nyingi, lakini ukuwepo baadaye walikuja kuwa wabaya mpaka Mungu akawapeleka kwenye utumwa wa Babeli. Baadaye waliharibika. Lakini ilikuwa ndo taifa angalau lina unafuu, linamkosea Mungu, linatubu, linamrudia Mungu na nini. Alafu kuna taifa jingine lilotokana na hilo lilikuwa taifa la Israeli, lilikuwa na makao makuu Samaria, na kulikuwa kuna Washami, taifa la Assyria, na taifa jingine inaitwa taifa la Ashuri lilikuwa na makao makuu panaitwa Ninawi. Tuliona kwenye mlango ule wa 7. Na Mungu kwenye mlango wa 7 anajaribu tu kuunganisha hizi hoja kusudi zisichanganye. Mungu alikuwa anaongea na hili taifa la Yuda. Liliko linapotoka potoka na nini kama Mkristo wa leo. Anajaribu kama kulinyosha na kulitia moyo. Mnakumbuka kwenye mlango wa 7 ndipo tulipoona unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Akamwambia Ahazi mfalme wa taifa la Yuda, akasema mimi jitakie ishara kwamba mimi nikwambie kwamba hawa watu wanaotaka kukushambulia Waashuri na nini hawatakuweza. Akasema huyu hii mikia miwili haitakufanya chochote. Sasa yule mtu alikuwa sio kwa kweli alikuwa hasikii sauti ya Mungu na nini. Leo hii Mungu anaendelea kuongea na Wakristo vitu vingi sana, lakini kimsingi hatumsikii sikii. Na sio kusema kwamba hatumsikii tu, ni kwa sababu pia hatukumbushwi kumsikia. Unajua ukiwa na mtoto usipomkumbusha kufungua masikio yake na kukusikia hata kusikiliza. Makanisa hayafundishi kumsikia sauti ya Mungu. Yanafundisha kusikia sauti ya dunia, kusikia siasa, kusikia vitu vingine, lakini kwenda kwenye kufungua masikio ya ndani kusikia sauti ya Mungu hata kwa waliookolewa, kwa kweli sio makusudi ya makanisa, sio makusudi yao. Huwezi ukalenga watu wakushibishe, wakupe, wakuinue, alafu wamuinue na Mungu. Huwezi kufanya kwa kimoja. Lazima Mungu, aidha Mungu ainuliwe wewe ushuke au wewe uinuliwe Mungu atoke. Lakini hamtatukuzwa pamoja katika dunia hii. Kwa hiyo tunaona kwamba watu walikuwa katika hali kama hiyo, hizo hali tunaziona leo Mungu akiongea na haya, akiongelea habari za mataifa. Mataifa picha yake ni nini leo? Ni imani zetu. Ni Ukristo wetu. Ni Ukristo wetu. Yaani mataifa yalikuwa sio kwa maana ya mipaka tu ya kijiografia na kwamba wana bendera na nini, hapana. Walikuwa na sheria ya Mungu na ilikuwa inaongoza. Ilikuwa ndio taifa la Mungu. Msingi ndio ilikuwa kama ukisema taifa la Mungu kwenye Agano Kale ilikuwa taifa la Israeli. Taifa la Mungu katika Agano Jipya ni Wakristo. Na haina maana kwamba ni kanisa kama kanisa, hapana, ni kila Mkristo aliyeokolewa. Lakini wanakusanyika katika makanisa yao. Wakati mwingine unaweza kuchukua kama ndo mataifa yao. Kwa hiyo tutaona hoja kama nne hivi, tano, nyingine fupi nyingine ndefu. Hoja ya kwanza tutaona inayosema kwa ufupi sana, kwa ufupi nitakuja kufundisha kama somo. Neno la Mungu linatufikiaje? Linatokaje? Je, Mungu hutamka labda ukamsikia moja kwa moja au anatumia mbinu gani? Tunagundua kwamba Mungu hutumia vinywa vya wanadamu na kalamu za wanadamu kuandika neno lake. Na viwanda vya wanadamu kuandika neno lake vile. Tutaona pia hoja inayosema nafasi ya familia yako. Tutamwona Isaya kunatokea mke wake, kunatokea mtoto wake. Mungu anahudumu na Isaya lakini anataka anawaingiza na watoto wake na mke wake na watoto wake hata zaidi ya mmoja. Lakini yote muona mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hataki tumtumikie peke yetu, anataka pia kama itakavyowezekana kwa mapenzi ya Mungu na familia zetu ziweze kuwa sehemu ya utumishi wetu. Na ibada zetu. Hoja ya tatu pia ambayo ndio kubwa sasa inayobeba ule ujumbe ninayosema. Nimesema ujumbe wa leo unasemaje? Tusifungwe nira moja na waovu au wasioamini.
Hoja ya tatu inayoanzia mstari ule wa 5 mpaka wa 13 yenye maandiko yenye vitu vingi kwa kweli. Mungu analiambia lile taifa la kwake kwamba usijilinganishe, usijiunganishe, usifungwe hoja moja na vitu na mawazo yanayofanana na yale mataifa mengine yaliyokuwa yanaabudu miungu. Hiyo ndicho Mungu anachoambia makanisa, ndicho anachokuambia mimi na wewe, mtu mmoja mmoja. Ndiyo hoja kubwa ya kutokufungwa nira na wasioamini na watu wasio upande wa Mungu. Lakini leo Mkristo hana tofauti, yani Mkristo hajitofautishi. Mkristo ajiulize kwamba mienendo yangu, vitu ninavyovisoma, ninavyofikiria, ninavyovifanya, ninavyoviongea kwamba vitofautiane na dunia, sio tabia ya Mkristo wala halifikirii. Lakini sio mapenzi ya Mungu vile. Hoja nyingine ya nne itakuwa inasema wakati tunasomewa tunaona habari za Yesu Kristo, kwa sababu tumesikia jina Emmanuel, hiyo ndio Yesu Kristo. Na ukienda kwenye Agano Jipya tutasikia habari za jiwe la kujikwaa. Kwamba Yesu Kristo anakuja ni jiwe, ni mwamba, ni jiwe la kubwa, lakini anasema kwa wengine litakuwa ni imara, linawaimarisha, lakini kwa wengine litakuwa ni jiwe la kujikwaa. Unajikwaa, unaweza kukatika kucha katika Yesu Kristo. Watu wengi wanakatika kucha kwa Yesu Kristo. Hiyo huwezi kukataa kuisema. Kwa sababu kwanza Biblia imesema na Agano Jipya imeongelea hizo habari mara nyingi. Na ndiyo maana ya kusoma Biblia. Unasoma kitu unakiangalia Mungu anakisema sehemu nyingine na anakifafanuaje, unajua hiyo ndio hoja ya Mungu. Sio unaenda kutafsiri unavyofikiria wewe mwenyewe. Hoja ya tano na ya mwisho itaongelea habari za giza na mateso kwa watu ambao wataenda kuambatana na haya mataifa yasiyomcha Mungu. Sehemu nyingine anasema wakikwambia kwamba nenda kaulize habari za wapunga pepo. Vitu kama hivyo. Leo hii dunia imejawa na uchawi. Imejawa na biashara nyingi ambazo zinavuviwa na nguvu za mashetani. Mungu anasema sasa kutakuwa giza. Na humu pia nijaribu kusema hoja tu moja. Kuna mstari mmoja mzuri sana. Mlango wa 8 mstari wa 20. Nitausitiza baadaye. Anasema anasema kwa sheria na ushuhuda na waenende sawa sawa na neno. Wasipoenenda sawa sawa na neno hili ujue kwamba hakuna, kwenye Biblia Kiswahili anasema hakuna asubuhi, lakini kwenye King James ambayo ndio Biblia kweli anasema ujue hakuna nuru ndani yao. Maana yake usipoona watu wanaenenda sawa sawa na neno la Mungu, hata kama atakwambia sisi ni kanisa linampenda Mungu tumeokoka, kama ukiona hawana Biblia ya kutosha, ujue hakuna nuru ya Kristo katikati yao. Ndicho anachosema. Sasa tumeona ufupisho wa hizo hoja. Sasa tuende katika hoja moja baada nyingine. Tunaanza na zile za mwanzo za mstari wa kwanza. Mstari wa hoja kwanza inasema neno la Mungu lilipatikanaje? Au lilipatikanaje? Okay. Neno la Mungu lilipatikanaje? Some mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi: Bwana akaniambia ujipatie ubao, huyo ni Isaya anaongea. Ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya mwanadamu. Anayesema ni Mungu. Haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Hivi kwa mfano ukitokea kuna mzazi hajui kuandika na kusoma. Kuna wazazi waliishi nyakati ambazo walikuwa hakuna shule. Leo hizi shule ambazo unaziona zimezidi kila sehemu, kuna sijui kuna daycare, si mtoto ana miaka 2.5 anajua kuandika. Hii imetokea miaka ya karibuni. Zamani mtu kuzaliwa akazeeka hajawahi kuenda shule ni kitu cha kawaida, si ndio? Ukimchukua mtoto wako kumwambia hebu niandikie barua, niandikie barua, ukaandika, ukamaliza, ukasema asante Mungu akubariki, ukaituma. Ile barua itakuwa ni yule aliyeandika au itakuwa na huyu aliyetamka? Ujumbe kila kitu ni wake, si ndio? Mungu anasema mimi ndo nasema Isaya nakupa ujumbe, kinywa chako ukitamke. Mnamtumie kalamu ya mwanadamu, lakini hata kama ni kalamu ya mwanadamu, hayo maandiko ni ya Mungu. Hiki kitabu kimechapwa kwa viwanda vya wanadamu. Huu wino unaoona mweusi. Lakini ni neno la Mungu. Aliyelitamka ni Mungu. Kwa hiyo anakuambia, anasema juu yake kwa kalamu ya wanadamu. Kwa nini ameweka neno kwa kalamu ya wanadamu? Alikuwa anataka kukumbusha kwamba anaye kitu kitakachotumika ni cha kibinadamu, usije ukadhani kwamba labda ni neno la mwanadamu. Hapana, kalamu utaiona ni ya mwanadamu, lakini ujumbe ni wa Mungu. Hiki kinywa kinachokuhubiri hapa ni cha mwanadamu, lakini neno sio la kwangu. Mimi ningekuwa la kwangu ningekwambia vitu vingine kabisa. Kabisa, haya maneno sio ya kwangu.
Anasema kwa karama ya wanadamu. Anasema anaanza kuleta neno la kinabii, neno ambalo la mambo yatakayokuja baadaye. Anasema kwa Maher Shalal Hashbaz. Alikuwa mbele tutamwona huyu mtoto ni mtoto wa Isaya. Mungu anamtumia kama ishara ya ujumbe wake. Anasema utakapokuwa unaandika andika habari za huyo mtoto, hajazaliwa tu. Kama ambavyo Yesu Kristo alianza kuongelewa kabla hajazaliwa. Of course alikuwepo hata kabla roho yake. Lakini anasema kwa habari za huyo mtoto, mstari wa pili anasema nami Isaya sasa, maana mtoto yukuzaliwa lazima awepo na mama yake, si ndio? Tunamuona na mama yake anakuja. Nami nitajipatia, Mungu na Maria anasema nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari, yaani Uria kuhani na Zekaria mwana wa Yeberekia. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu wengi wanaingia, Mungu ananena, kinywa kinachotamka ni cha Isaya, lakini watu anakwambia waaminifu, mashahidi waaminifu ili kuandika. Watu wanaoyaandika kwa mkono wao ni watu wawili, Uria na nani? Na Zekaria. Lakini mwenye kulitamka ni nani? Ni kinywa cha Isaya, lakini mwenye kutoa ule ujumbe ni Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu hutumia watu kwa kazi mbalimbali. Kuliandika neno lake, kulisoma neno lake, kulihubiri neno lake, lakini ni mali ya Mungu. Anaendelea mstari ule wa tatu, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba akazaa mtoto mwanamume. Kisha Bwana akaniambia muite jina lake Maher Shalal Hashbaz. Sasa unaona ule ujumbe Mungu alikuwa anasema kwamba andika habari za ujumbe wa huyu Maher. Tunaona Maher anavyozaliwa. Maher Shalal Hashbaz. Anasema kwa maana kabla mtoto huyo hajapata kujua kusema baba yangu, mama yangu, hazina za Dameski na mateka ya Samaria yatachukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru. Sasa tunaona zile falme tatu zinaongelewa hapa. Yuko anaongelea na ufalme wa kusini wa Yuda, lakini anaongelea huu ufalme wa kaskazini wa Israeli ambao anauita ufalme wa Samaria na ufalme wa Shamu, Dameski. Anasema hao watu waliokuwa wanaleta vitisho na nini, waliokuwa wanataka kuliangamiza taifa lake, taifa kosefu, anaendelea kulisamea, anaendelea kuleta nabii Isaya alitengeneze. Ndivyo Mungu anavyofanya vile vile. Anatengeneza na sisi tunamkosea, tunafanya nini, kinaleta neno lake, wakati mwingine anatuleta tena kanisani, anatuambia tena tunakosea na turudisha. Ndivyo anavyoshughulika na mwanadamu, ndivyo alikuwa anashughulika na taifa lake. Halafu anasema yatachukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa wanaleta shida, anasema kuna mfalme wa tatu ambaye niwaambia makao yao makuu ni Ninawi. Atakuja awafutilie mbali, awachukue utumani. Ndivyo falme zilivyokuwa zinakufa. Ilikuwa inatoka taifa jingine linafanya nini? Linawafuta au linawavamia na kuwaondoa kabisa. Mungu anasema hawa watu watafutika, waliokuwa wanaleta shida. Tuliona pia kwamba tunapokuwa watu wa Mungu, tunapokuwa tumesimama mbele za Mungu, kuna mamlaka zitainuka dhidi yetu, lakini Mungu anaziangalia, anapigana nazo. Anawatia moyo hawa watu. Mlango uliopita. Na sio kusema kwamba walikuwa wacha Mungu sana, lakini walikuwa wanaitwa kwa jina lake. Walikuwa wameokoka hawa. Kwa hiyo tunaona kwamba hoja inayoingia hapa ni nini? Ni kwamba jinsi ambavyo neno la Mungu linavyopatikana. Linapatikana kwa Mungu kutamka, akatumia kinywa cha mtumishi wake na kutumia mikono na kalamu za wanadamu na kuliweka kwenye Biblia, yamkini hata kulihubiri, yamkini hata kulibeba, kufanya. Ni kama tunapopeleka injili ya wokovu. Sio kwa hatuendi kwa ujumbe wetu. Unaenda na ujumbe wa Yesu Kristo, unaongea habari za Yesu Kristo, lakini anakuwa anatumia miguu ya wanadamu, mikono ya wanadamu, vinywa vya wanadamu, nguvu za wanadamu, magari ya wanadamu, lakini kinachokuwa kifanyika ni kazi ya Mungu. Leo hii kuna imani zinashambulia Biblia. Anakuambia hii Biblia imeandikwa na wanadamu bwana hii. Msahafu ulishuka kutoka juu kaja wenyewe kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Hiyo ni uongo. Sio Mungu. Mungu aliumba wanadamu ili kusudi wamtumikie. Humo anatoa manabii, humo anatoa wanaonukuu akina Uria, akina Zakaria ili kusudi waweze kufanya kazi pamoja na Mungu. Hiyo hoja sina haja ya kukaa nayo kwa muda mrefu kwa sababu labda ina mistari michache pia. Lakini tusome mstari ule wa pili. Tusisitize mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili anasema hivi. Nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari. Mungu anatafuta watu waaminifu pia.
Kwa nini asingesema nitajitafutia yote yule? Hapana. Ukiona kuna neno imeingizwa kwenye Biblia, usifikiri imeingia kwa bahati mbaya. Inaingia kwa sababu Mungu ana makusudi na ile neno. Anasema nitajitafutia. Je, nikuulize wewe ulioko hapa, ni mwaminifu kwa Mungu? Uaminifu wetu ni nini? Saa ya ibada imefika, ninaenda. Mtu kitu kiaminifu ni kile kitu ambacho kinafanya kitu kama inavyotakiwa. Huo ndo maana ya uaminifu. Mtu mwaminifu, maana nyingine ni labda mtu mwaminifu labda kwa sababu dunia imejaa wizi wizi, mtu ambaye haibiibi na nini unaweza kusema ni mwaminifu yule. Lakini uaminifu kwa ujumla ni kutimiza, ni mtu ambaye unaweza kumtumainia kwamba jamani nikimpa hiki kitu atakifanya. Mungu anatafuta watu waaminifu ndio anawatuma waandikie neno lake, wahubiri neno lake. Kwa mfano ningekuwa kwa mfano mimi nimekuwa nafanya hii kazi kwa muda mrefu sasa. Naweza nikawa nilikuwa nimepangwa hata nisafiri niende sehemu nikaacha nikaja kwa sababu natakiwa niwe hapa. Huo ndio uaminifu. Uaminifu. Kama ningekuwa sipo hii habari singe leo nani ambaye angekuja kuhubiri hapa? Msingeweza. Kwa hiyo uaminifu ni kule kutimiza majukumu uliyopewa moja wapo. Mungu alikuwa hatafuti kila mtu, alikuwa anatafuta mtu mwaminifu. Ukisoma katika kitabu cha Petro, okay, tusome sehemu tena katika Agano Jipya kwa ajili tu ya kugusa kwa ufupi tu. Niko naenda kusisitiza kwamba hoja kwamba neno la Mungu huandikwa na wanadamu, linaweza kutoka kwenye kichwa cha wanadamu, lakini anayelinia linatoka katika linaniwa kutoka kwenye moyo wa Mungu, kwenye roho wa Mungu, linawafikia wanadamu. Na unaweza utajuaje kwamba ni la wanadamu au ni la Mungu? Ngoja niwaambieni namna ya kutofautisha neno la Mungu na neno la wanadamu. Neno la wanadamu hata kama liko kwenye madhabahu kama hii, ukitaka kujua kwamba hili neno la wanadamu ni lile ambalo unaona kwamba watu wengi wanalipenda, wanalitaka sana, wanalifurahia. Neno la Mungu mara nyingi halilengi kuwapendeza masikio ya wanadamu. Lakini yale masikio yaliyoguswa na Mungu yanapendezwa na lile neno, naweza nikakwambia. Lakini ni wangapi wanaweza kuguswa kiasi hicho mpaka wakapendezwa? Ni watu wangapi ambao wanaweza kupendezwa na maneno ambayo nawaambia hapa? Lakini ningekuja hapa nikaanza kuwasifia wote na kuambia kwamba amani ya dunia ndio inaenda kutokea kila sehemu, mambo ni mazuri. Hilo ni la wanadamu kwa sababu linapenda. Watu wote wangeweza kulipokea kirahisi. Ndio tofauti. Kwa hiyo linaweza kutoka kwenye kichwa cha wanadamu, lakini la Mungu utalijua kwamba linajifanana. Kuna vitabu vingi duniani kabisa, vingi. Nenda kwenye maktaba kubwa kubwa za dunia hii. Nenda kwenye mitandao kuna vitu vingi. Lakini ukitaka soma vitu vingi kwenye hiki kitabu cha Biblia, utagundua hakifanani na vitabu vingine vyote. Unajua kwamba hiki ni cha Mungu. Vile vya wanadamu vinafanana tabia nyingi. Ukisoma alichoandika mwanasiasa, alichoandika mtaalamu wa mambo labda ya sheria na nini, hajatofautiana sana. Kwa mfano sheria na siasa havitofautiani. Siasa zinaenda katika mambo ya sheria na miongozo na makatiba na nini, vitu vimoja, lakini Biblia unaiona kwamba aliyeandika ni mwanadamu kama alivyoandika wale wengine, lakini ujumbe wake haufanani na haupendwi vile vile. Ndio tofauti ya neno la Mungu. Sio kwamba limetamkwa na Mungu kwamba ukalisikia hewani angani, hapana. Litatoka kwa wanadamu lakini utalisikia kwamba hili sio la kibinadamu. Halinenwi kibinadamu, haliwafurahi, halilengi kuwafurahisha wanadamu, linalenga kitu cha kwanza linalenga kumfurahisha Mungu. Na ukifika sehemu fulani ambapo neno linalomfurahisha Mungu linakufurahisha na wewe ujue umekuwa kweli kweli. Ujue umekuwa kiroho, umemlingana Mungu. Hem, tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa 3:16. Timotheo wa pili 3:16 Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili 3:16 anasema, Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, hilo ndo limetoka kwenye sauti kwenye kinywa cha Mungu. Lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Unaona neno la Mungu linafanya vitu gani? Kwanza kazi yake ni kufundishwa. Sio kubweka bweka. Hivi mtu anatoka amefundisha nini? Hata angekuwa ni mwalimu shuleni ukasema kwa anafundisha, wale watoto ungetoka bila kuelewa. Yale mafundisho unasikia kama kanisani ya watu wanabweka bweka. Utayapata wapi ya mafundisho? Yaani utajifunza nini?
Lakini nasema linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Neno la Mungu lazima linene habari za makosa. Duniani hakuna mambo ya kuonyana makosa. Ni kusifiana na vitu vingine kama hivyo. Na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Hayo ndio maneno ya Mungu. Neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia ilitoka kwa Mungu, lakini ikatumika kwa kinywa cha wanadamu, mikono ya wanadamu, kalamu za wanadamu, karatasi za wanadamu, vitabu vya wanadamu, lakini bado ujumbe mwenye nao ni wa Mungu kwa sababu haufanani na wanadamu. Twende katika hoja ya pili. Hoja ya pili nayo nitaifanya, inabidi nifanye fupi kidogo, muda umeenda. Inasema familia yako katika utumishi. Mungu ni mapenzi ya Mungu kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro mlango wa 3 anasema mapenzi ya Mungu watu wote waweze kufikiria wokovu. Anasema kwa maana jinsi Mungu alitoa ulimwengu, Yohana 3:16. Alimtoa mwanawe pekee, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee bali aone uzima. Yaani anasema kwa watu wote ili kila amwaminie aliyechagua kuamini. Sasa unaosema maana yake ni kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wengi kwa kadi watu wote kimsingi waweze kuokolewa, waweze kuwa upande, kuwa sehemu ya kazi ya Mungu, sehemu ya mapenzi ya Mungu. Ukisoma mstari wa 3 tunaona hoja inasema, tunaona familia ya Isaya. Isaya ni nabii. Mungu anaanza kuleta utumishi wake kupitia unabii wake kupitia kwa mwanae huyu Maheri. Alafu ana majina, jina refu namuita Maheri tu kwa sababu ni jina refu. Maheri Shalal Hashbazi. Baadaye Isaya anasema habari za mke, akasema nikaenda kwa nabii mke, mstari ule wa 3. Nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba akamzaa mtoto mwanamume. Kisha Bwana akaniambia nimuite Maheri Shalal. Tunaona kwamba Isaya Mungu anamtumia ni nabii mkubwa wa Mungu. Katika manabii wakubwa ambao Mungu amewatumia sana kwenye Agano la Kale, nabii Isaya. Lakini tunaona anamuingiza mwanae, anamuingiza mke wake, anaingiza familia yake. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe baba, wewe mama, unapokuwa katika utumishi wa Mungu, unapokuwa katika kanisa la Mungu na watu wako, kama ni watoto wako, kama hivi Isaya, mkeo, ni watu wako wa karibu wote wale, familia yako, wawe katika ule utumishi. Kwa mfano kwenye Biblia, nani anamjua mke wa Petro? Biblia inasema mke wa Petro alikuwa na mke. Kwenye mlango wa 8, mkwewe Petro, mama wa mke wake, alikuwa anauma, Yesu akaenda kumponya, alikuwa na homa. Lakini hatumuoni mke wa Petro akiongelewa akifanya kitu chochote cha maana, lakini tunamuona mke wa Isaya. Hakubahatika labda kuwa sehemu ya ule utumishi. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba mke wa Isaya awe naye awe ni nabii. Nabii kazi yake, na kazi ya nabii ni mtu anayehubiri neno la Mungu, sio mtu anayetabiri. Manabii wako wengi hata duniani wanaosema vitu vya, hata wale wapiga ramli wale ni aina fulani ya manabii. Lakini kibiblia nabii ni mtu anayehubiri, anayebeba maono na ujumbe wa Mungu. Akina baba, akina mama tuna jukumu la kubeba ujumbe. Na hapa hajaongelea habari za kuchunga kanisa, hapana. Amesema siwape wanawake ruhusa ya kuchunga, kufundisha. Lakini kwa habari ya kubeba ujumbe na kuwahubiri watu wengine, tukapeleka injili, tukawaambia watu Mungu anataka nabii na mke wa nabii na yote yule awe katika utumishi. Tunaona wote Mungu anawahusisha katika utumishi wake. Ni mapenzi ya Mungu watu wote. Lakini vile vile ukiona labda ni mtoto wako, mmeo, mkeo hajaja hapa, haji katika utumishi, yuko duniani, anatumikia ulimwengu huu, huwezi ukajilaumu sana. Sio kila mtu ana roho yake vile vile. Unaweza ukapiga magoti kumuomba Mungu, akipendeza atafanya, akiwa na makusudi atafanya, lakini isipotokea huwezi ukajilaumu sana. Lakini jukumu lako ni kumleta, ni kumhusisha, kumwambia, kumhubiri, kuishi maisha yanayomvutia ili kusudi aone yule mtu anabeba ujumbe wa Mungu.
Nina mfano naweza kutoa, lakini ngoja niache kwa ajili ya muda, nisifungue hoja tofauti katikati ya hoja, bado sijazimaliza nizo nazo leo. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 44. Niguse kitu kimoja hapa. Yohana 6:44. Ngoja niambie hoja moja. Hii nayo ikusaidie wakati mwingine kuwa msingi wa maisha yako. Yohana 6:44. Anasema hivi. Yohana mlango wa 6 mstari ule wa 44 anasema hivi. Yohana 6:44 anasema hivi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunaweza kufanya bidii, unaweza ukawapa watu injili, ukawahubiri, kazi tunaifanya, tunaambia watu wengi, lakini hatimaye mtu aweza kaenda kwa baba yake, kwa Mungu asipovutwa na Baba. Kwa hiyo tuna nafasi yetu kama sisi mtu mmoja mmoja. Tunaona Isaya anabahatika mke wake ni sehemu ya unabii wake. Tunamuona mtoto wake Mungu mpaka anamtumia kama sehemu ya unabii na nini. Ni watumishi wa Mungu katika japo haiko waziwazi kwamba hao wako wanatumikia hivi na nini, lakini tunaona kwamba wako katika utumishi wa Isaya, katika utume wa Isaya. Lakini mwisho wa siku mtu kwenda kwa Baba mpaka avutwe na Mungu. Lakini je, ni wewe, ni kazi yako kuamua kwamba huyu asije kwa sababu hajavutwa? Pana. Biblia Mungu amewa. Yesu anasema nami nitakapoinuliwa nitavuta wote kuja kwangu. Yesu alituita wote. Kuswala ni kwenda na kutokwenda. Ni kuamua. Kwa hiyo wewe mpe injili, akikubali atakuja, asipokubali atabaki huko kwaliko. Lakini usiache uwe na mzigo vile vile. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yoshua 24:15 anasema chagueni mtakaye mtumikia. Sitaenda huko. Yoshua 24:15 mstari maarufu sana miongoni mwa makanisa ya dunia hii. Makanisa. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anasema chagueni wengine mtakapomtumikia, muende mtumikie miungu, lakini anasema mimi na nyumba yangu. Yaani Yoshua anahakikisha kwamba yeye na watoto wake na nyumba yake wanamtumikia Bwana. Yuko anafanya sana ambavyo Isaya ambavyo anafanya hapo. Mtu ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 9, Warumi 9, nilikuwa kwenye Yohana, ukivuka Matendo ya Mitume kulia kwake kuna Warumi mlango wa 9. Biblia inasema hivi. Warumi 9:2 mpaka 4. Biblia inasema hivi. Tuanze mstari wa kwanza, anasema nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa jinsi ya mwili wangu. Unamwona Paulo ana sio familia tu peke yake, na watu wa kabila lake. Mimi ninatamani kuwepo na Wakristo wengi Tanzania wanaomjua Mungu katika neno lake kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio sababu tunafanya yote haya. Paulo inamvuta, yani anapeleka injili mpaka Rumi, mpaka sehemu za misho ya dunia, lakini anasema niko tayari, yani ingekuwa inawezekana niweze kuharamishwa kutoka kwa Kristo, lakini taifa langu, watu wa taifa langu kwa jinsi ya mwili waweze kuokolewa. Je, walikuwa wameokolewa? Walikuwa hawajaokolewa? Kwa sababu ndio sababu alikuwa na kiu hiyo. Ana kiu hiyo. Hivi unaweza kuwa na kiu alafu ukawa ndo umekunywa na maji? Hapana, either hujanywa maji una kiu au huna kiu umeshakunywa maji. Paulo alikuwa na kiu waokolewe, lakini maana yake hawajaokolewa mpaka leo. Mpaka leo Wayahudi hawajaokolewa. Kwa sababu walimchagua Kaisari, wakasema sisi hatuna mfalme, hatuna Kristo, tuna Kaisari ndio mfalme wetu. Na walikuwa hawajaweza kukutana naye, hawamjui. Na yeye alikuwa hawajui. Alikuwa tu mkoloni wao. Sasa twende katika ile hoja niliyosema inabeba ujumbe mkubwa. So ina mistari mingi inayotukumbusha Mungu anatuambia tusifungiwe nira. Hii ni hoja kubwa hii. Hoja kubwa kabisa. Jamani, watu uliofungiwa nao nira. Nira ni nini? Nira ni kiubao fulani kinachofungamanisha wanyama wawili mara nyingi. Wanaweza kazidi hata watatu wanne, lakini kinawafanya wale wanyama wafanye kazi pamoja, watembee pamoja, wawe na jukumu moja, wabebe mizigo mimoja. Yaani wanakuwa pamoja. Au ni kama inawalazimisha wawe kama marafiki, watenda kazi pamoja. Mungu anatutaka tusifungiwe nira. Biblia inasema kwa jinsi sivyo sawa sawa.
Na watu wasioamini na watu waovu waovu. Sasa hiyo imo katika Wakorintho wa pili mlango wa 6, lakini hiyo hoja tunaiona leo katika mlango wa 8 Mungu akisema katika namna nyingine, lakini hoja hiyo hiyo. Tusome kuanzia mstari ule wa 5. Mungu akitutaka. Nitaeleza maana yake ni nini kwa undani zaidi kwa sababu yani tuna jukumu la kuhubiri tukaeleweka. Mstari wa 5 anasema kisha Bwana akasema nami mara ya pili akaniambia. Mara ya kwanza alishamtuma ule ujumbe kuhusu ule namna ya kuandika neno lake na nini na nini. Sasa anasema mara ya pili. Akaniambia mara ya pili akaniambia kwa sababu mstari wa 5 mlango wa 8 Isaya, watu hawa wameyakataa maji ya Shiloa yapitayo polepole na kufurahi kwa ajili ya Rezini na huyo mwana wa Remalia, wale wafalme wawili. Basi sasa angalia, Mungu anasema angalia sasa nitakachokifanya. Bwana aleta juu yao maji ya huo mto wenye nguvu mengi sana, nayo ni mfalme wa Ashuru. Anaita maji lakini anasema huyo ni mfalme. Na hao wafalme walikuwa ni watu wa vita hao. Na utukufu wake wote, anasema atamleta huyo mfalme wa Ashuru na utukufu wake wote, naye atakuja na kupita juu ya mifereji yake yote, atafurika juu ya kingo zake zote, naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda. Anaongelea sasa ili taifa ambalo ndio taifa la Mungu ambalo ujumbe huu umetumwa, ndio kanisa hili. Atafurika na kupita katikati. Unaona kwamba hapo hayo ni mafuriko, hayo ni maangamizi hayo. Atafika hata shingoni, maji hayo yamepana, maji ukisikia kwamba maji yamemfika shingoni, huyo mtu ni salama huyo? Ukisikia mtu maji yamemfika shingoni, huyo mtu yuko kwenye matatizo. Mungu yuko anaongea kitu ambacho ni cha matatizo hiki. Na kule huyanyosha mabawa yake na kule kuyanyosha mabawa yake kutaujaza upana wa nchi yake Emmanuel. Hapa Mungu anatumia lugha tu Emmanuel, lakini Emmanuel ni taifa ambalo Mungu yuko pamoja nao. Kwa sababu tushaona Emmanuel Mungu pamoja nasi. Yuko anaongea na taifa lake ya Yuda. Kwa hiyo ni lugha tu ya kibiblia ya kimafumbo. Biblia by the way inafanya kazi ni ya kimafumbo vile vile. Mtu endelee mstari ule wa 9 anasema fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Anarudia mstari wa 10 anasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Anaendelea mstari wa 11. Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina, msihofu kwa hofu yao. Maana msiwe pamoja nao katika, yani kitu wanachokihofu wao wewe usikihofu. Leo hii dunia ina hofu nini? Dunia ina hofu kuishiwa fedha. Mtu muda wote anakuwa anafikiria pesa. Yuko radhi hata amkate mtoto mkono kusudi aweze kupata pesa. Mungu anasema hizo hofu za dunia hii sizo ninazozitaka mimi. Anaendelea anasema msihofu hofu yao yenu. Hapana, anasema mstari wa 13. Bwana wa majeshi ndiye, badala yake anasema msihofu hofu yao, wala msiogope. Leo dunia, ngoja niwaambieni, dunia ya leo na Wakristo vile vile imejawa hofu. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Watu wanakuwa muda wote hajui kama atapona kiasi. Na ni kweli. Hivi, wewe niulize. Kuna wale wanyama wa porini wadogo wadogo wanaitwa kama dikidiki wale au digidigi. Mnawajua wale? Wako kama vimbuzi fulani. Ngoja niongee mifano ya kidunia ndio nitaeleweka. Wale ukiwaangalia huoni tofauti yao na mbuzi. Au vile viswala swala wale paa wale. Kinapokuwa kiko polini kile, pembeni yake kuna machui, masimba, kuna mamba, majitu gani akienda kunywa maji anaweza kanaswa wakati wowote. Je, yule mnyama hana chochote. Mwingine ukuta hana hata pembe. Wale wa kike hawana mapembe. Ana tumiguu wa kukimbia na kuruka juu. Lakini simba anakakamata bila hata kwenda mbali. Sasa yule ambaye yuko huru hana msaada polini tu, Saa yoyote yule mnyama wakati wote lazima awe na hofu. Saa yote anaweza kafa. So hana mlinzi. Hebu niambie mtu ambaye amefuga kondoo wake, mbuzi wake. Mbuzi wale wanakuwa na hofu wakati wote. Muda wote kunakuwa kuna mchungaji yuko pale. Hebu chagua wewe unataka kuwa dikidiki au digidigi au paa au swala ambaye huna nguvu, huna mkono, huna chochote, lakini unaishi tu kwa nguvu zako ambazo hazipo. Au je, unachagua kuwa na mlinzi, mchungaji yuko pembeni na fimbo yake na gongo lake linakuongoza? Chagua mchungaji. Ambao ni Yesu. Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema. Watu hawamtaki Yesu, maana hawamtaki mchungaji, wanataka wawe hawa maswala ambayo hayana mlinzi. Simba atamchukua. Kwa hiyo ndio sababu Mungu anawaambia msihofu hofu zao. Leo hii ukitafuta kwenye akili za wanadamu, hasa wale ambao wameanza kukua kidogo. Mtu akishafikisha umri akapata mtoto wa kwanza wa pili, hofu zinaanzaga nyingi. Kabla hujapata mtoto tumboni mara nyingi hofu haziji. Ila akichelewa mtu asipate mtoto akafikisha miaka labda 40, kuna magonjwa yanaanza kuja umri yale. Sasa hofu nazo zinakuja. Hazijalishi una mtoto una mtoto. Lakini mtu anapata katoto ana miaka 22, 23. Huyo ni muda, ni umri kabisa, mtu mzima ana watoto, anastahili kuwa na mtoto. Rasmi of course, labda Mungu amempa ndoa, amefanya nini vyote vile. Lazima aanze kujawa na hofu. Anabeba hofu zake na anabeba hofu za mtoto wake na nini. Sasa Mungu anamwambia hizo hofu msiwe nazo, sitaki mfanane nao, hata vitu mnavyoviogopa visiwe sawa. Tusome ule mstari wa 13. Isaya 8:13. Ngoja niwaambie ni mimi niwe nawafundisha kwa ushuhuda. Mimi hapa hofu yangu ni Mungu. Namuogopa Mungu sana. Mstari wa 13 unasema hivi. Leo hii watu hofu zao ni kwamba hana hela. Hana hela ya kwenda labda Mikumi kwenda kuona wanyama. Hicho kinamchanganya na kinawagombanisha, anaweza kabisa wakauana usiku. Kwa sababu hajampa hela, ofisini tu watu tunatakiwa twende kuona wanyama alafu mimi hujanipa hela. Hicho kinawamaliza. Hapana. Mstari wa 13 anasema Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, yani ndio atakuwa ndio kitu kumtakasa ni kumtenga, yani ndio kitu chenu cha msingi. Kitu kilichotakaswa kilichotengwa. Na awe yeye hofu yenu na awe yeye utisho wenu. Leo hii watu hawaogopi kumtamka Mungu mdomoni kirahisi rahisi. Wewe uliyemshonea yule dada ile suruali ile sijui na suruali sawa. Hiyo gauni Mungu anakuona. Tena wanaandika kwa herufi ndogo. Hawana hofu na Mungu watu. Mungu anasema usilitaje bure jina langu katika vitu vya kipuzi puzi. Leo hii hakuna, nishawahi kuhubiri kama somo la Jumapili. Mimi nina hofu, najiuliza kwamba huyu Mungu nimemtamka sahihi. Najiuliza mara mbili mbili. Je, nikitoka hapo nikasema Yesu asifiwe Bwana, ninamwambia mtu ambaye hata amwamini Yesu. Sijamtamka kimakosa. Mbona Yesu alikuwa anasema amani ya Bwana iwe pamoja naye? Ndivyo alikuwa anawasalimia. Kwani hajasema atukuzwe baba yangu wa mbinguni? Kwa sababu alikuwa anamtii. Mungu anasema yani nitakuja kufundisha pia somo la hofu kwa sababu ni tatizo kubwa. Lakini hata nisipolifundisha kwa mtu aliyejawa neno la Mungu akalielewa vizuri, hofu huondoka na kujawa na kweli ya Mungu na matumaini yatokayo kwa Mungu. Na kuhakikisha watu unakuta mtu wale watu unakuta wana mapesa mengi na viwanda vingi na wameajiri na makampuni makubwa na nini na nini, haiwazuii kulala na hofu vichwani kila wakati. Wamejawa na hofu kabisa. Na nakuhakikishia mtu mwenye mtaji wa shilingi bilioni 1 na mtu ambaye maisha yake ni ya kuungaunga ni 20,000, 10,000, 30,000, na kuhakikishia huyu wa bilioni 1 anaishi na hofu kuliko huyu wa 30,000. Twende katika kitabu cha Mithali mlango wa 28. Unaweza kusema hoja uliyosema na ndio ilibeba ujumbe mkubwa wa somo zima. Mbona umeongelea habari za kutokufungwa nira moja na watu waovu wasioamini amini? Sasa habari za hofu nimetoa mfano kwa sababu liko mle. Hofu ni mfano wa kitu kimoja. Yaani usifanane, hofu yako isifanane na hofu ya dunia. Huo ni mfano wa kwanza. Furaha yako leo hii dunia, wanaume wa leo wa Tanzania, furaha yao kubwa nini? Si mpira. Mpira. Kifurushi cha DSTV kinauzwa kama sio 170,000 ni 200,000.
Pesa kubwa ambayo ingeweza kufanya kitu kingine, lakini yeye na wakati mwingine anauacha hapa anaenda kuangalia baa. Hofu za dunia hii ni kwamba mtu anatembea na mke wa mtu na mume wa mtu, ana wasiwasi kwamba message yake itaonwa na yule mwingine. Ndiyo hofu inalala macho. Nimemtumia message hajajibu, labda imekamatwa. Mbona kweli? Mungu anasema hizo hofu sio mimi nataka mimi ndio amri zangu ziwe ndio hofu yenu. Siwe message zenu zilizotumwa. Ndio nawaambia sasa iliyoandikwa. Naweka kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa 28. Mlango wa 28. Naomba najua wewe hata mimi wote tuna kiwango fulani cha hofu. Huwezi ukaacha, lakini naomba uanze kujua hofu iliyo sahihi na ile nyingine usihangaike nayo. Yesu mwingine anasema wala msishughulike mkahangaika na kesho. Kesho itajishughulikia yenyewe. Vitu vingi vinavyowachanganya watu ni habari za kesho na kesho nitakuwa wapi, nitafanya. Mungu anasema hapana, wewe shughulika mwisho ni leo. Kesho iache itajishughulikia yenyewe. Nani anakumbuka? Katika kitabu cha Mathayo mlango ngapi? Wa 6:31, 33. Mithali 28:1 anasema hivi, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu anakuwa muda wote anakimbia kimbia. Tayari message yangu ishaonekana. Ngoja kumbe hata mkini hajaonekana. Amen. Yes, lazima tuyajue haya. Chagua uwe mbuzi anayechungwa na kondoo anayechungwa na mchungaji mwenye fimbo na gongo, au uwe kile kiswala ambacho kiko saa yoyote kinaweza kaliwa na mdudu yoyote yule, nyama yoyote yule yule. Na vinaliwa kweli, vinakufa. Saa yote unakuta tu kiko tu kimeshikwa mguu na nisha kuona moja huku mbele anavuta chui nchi kavu. Huku nyuma mguu unavutwa na mamba. Baada yake kachanika katikati. Chui akachukua kipande cha kichwani. Mamba kaondoka na utumbo na miguu. Tumboni ndio viliachi. Yesu, Biblia inasema katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inasema tusilale usingizi bali tukeshe, kwa sababu shetani ni kama simba au ngurumaye akimtafuta mtu ammeze. Mfano leo hapa umetolewa kwenye Biblia, sio wa kufikirika wa kwangu. Sio wa kwangu wa kufikirika. Sasa turudi nyuma kwenye ile tulikuwa tunaongelea habari za zile hofu. Naomba najua binadamu tuna hofu. Naomba uanze kuwa na tabia ya kutokuwa na hofu nyingi sana. Ni kuchagua. Unajua kuna watu wanachagua kuishi maisha ya kisirani kisirani. Anaamua tu. Kozi akiongeza na pombe zinaongeza moto ndio, lakini maisha unayochagua, ukichagua kuishi maisha ya hofu utakuwa na hofu. Na hata ukiwa na hofu hutaizuia kama jambo baya kutokea halitatokea. Huwezi kulizuia. Naomba ili somo la hofu nafikiri limenigusa, inabidi nilitafutie siku za katikati hapa tuje tulihubiri. Amini Jumapili za katikati hapo karibu. Tuje tulisome. Ni la msingi sana. Lakini tumeliona humu pia. Tusome, turudi katika Isaya 8 pale. Mstari wa 5. Kisha Bwana akasema mara ya pili akaniambia, kwa sababu watu hawa wameyakataa maji ya Shiloa yapitayo polepole. Huu mstari tushausoma, ngoja nieleze. Mungu anasema kuna maji ya Shiloa. Shiloa ndo Siloamu. Ilikuwa ni kama kisima cha kilichokuwa kinatakasa na nini, ni sehemu ya ni taswira tu ya maji ambayo Mungu tumia maji kubatiza, kuokoa. Maji ni taswira ya uhai pia katika maisha ya kawaida. Anasema nimewapa maji yangu ya Shiloa, ya Shilo au ya Siloamu, wakayakataa. Wakataka kuambatana na nani? Na hawa wafalme, hoja za, yani mimi nawapa neno langu, nawapa mipango yangu, wanaikataa, wanaambatana na Washami na ya Peka mwana wa Remalia wa Samaria. Taifa jingine ile. Anasema sasa nitawaletea. Si mnataka maji, mmekataa maji matulivu, nitawaletea maji ya mafuriko. Ndio maana yake. Ndicho kilichoandikwa pale. Anasema yatakuja, yatawafika mpaka shingoni. Mimi niwapa maji leo hii.
Mstari wa 7 anasema nitaleta mafuriko. Ngoja nitoe mifano kadhaa ili kusudi tuelewe. Leo hii mtu anakuambia sitaki kuambatana na Kristo. Mambo ya kanisa ni kupoteza muda. Leo hii kuna watu wengine wanakuambia mambo ya kanisa ni kupoteza muda. Si ndio akili za wanadamu? Ndio sio? Yeye hayo ni maji malaini hayo. Kwa sababu kanisani huna mzigo mkubwa utakaobeba. Kusoma neno la Mungu, kufanya kazi ya Mungu, ni utalipa labda nauli za hapa na ratiba zako na nini na kuelekeza moyo wako kwa Mungu kwa vitu kama hivyo na nini. Lakini anasema watu wanakataa, anakuambia kumtumikia Mungu ni kazi kubwa. Yeye anaenda anatumikia pombe. Hivi mtu mzigo, mtu akwambia akutuisha mzigo wa Kristo na mzigo wa pombe, upi mrahisi? Mzigo wa pombe. Kwa sababu utakudai hela nyingi, utakudai wakati mwingine kulala huko, wengine yani ni kazi sio ndogo. Unakataa haya maji malaini yanatembea polepole ya Shiloa, unapata mafuriko ya mfalme wa Ashuru. Unakataa hata mifano tu ya unakataa injili ya bure. Kwenda kanisani unahubiriwa neno la Mungu, unaguswa. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata mpaka ndani na kutenganisha mafuta na nafsi na vitu kama hivyo. Nikasema katika kitabu cha Waebrania. Lakini mtu anataka aende kwa nabii ambapo anaenda kutozwa laki, laki na nusu, laki mbili. Ipi ni nzito? Kristo hana gharama. Lakini kwa manabii mtu anakataa haya maji malaini, sawa ni maji yana baridi, baridi kidogo na kipindi hiki ni cha baridi, lakini mtu anataka hiki cha mzigo mkubwa. Mungu anasema mmekataa maji malaini yanaenda polepole nitawaletea mafuriko. Ndio mfano wake. Watu watamkataa kabisa, walio wengi na Wakristo wengi wanamkataa Kristo. Kwa taarifa yako atampokea mpinga Kristo. Huko unakataa maji malaini, Yesu anasema mimi nira yangu ni laini, mimi ni mpole na mnyenyekevu, atakuja mpinga Kristo atakuwa anaua. Watu watampokea. Vitu vingine ni vya baadaye. Biblia haishi leo wala kesho. Au katika maisha tu ya kila siku, ngoja tulinganishe maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku. Unakuta mtoto wa shule anakataa kwenda shuleni, akaongozwa na walimu, na wakati mwingine kuna gharama ya kulipa, unaamka asubuhi, wakati mwingine unachapwa, sehemu nyingine kama sisi tulipitia maeneo ya umande umande na nini, tabu tabu fulani, anaamua kwenda kuishi maisha ya kijiweni. Kwenye mapikipiki, kwenye vijiweni, machimboni na nini. Maisha yake yanakuja kuwa mazito sana kulinganisha na huku alikokuwa aweze kutuliza akili zake akapata mradi wake. Nani ananielewa? Ndio kule kukataa maji malaini, ni sawa ni maji, yanaleta ubaridi, yanasumbua ndio, yanafika kwenye magoti, wewe unachagua yale yanayofika kwenye shingo. Na maji ya shingoni. Ndicho Mungu alikuwa anaongea na taifa lake. Anasema si mmekataa hawa, nitawaletea mfalme wa Ashuru. Unaweza kusema hii hoja imekaaje? Hii hoja, hayo yote tunayoongelea Mungu anapotukumbusha tusiambatane na hivi vitu vigumu vya dunia tukidhani ndio vilaini. Ndiyo habari kwamba tusifungwe nira na watu wasioamini. Ndio anakuja kwenye mstari wa 10, twende kwenye mstari wa 10 pale anasema hivi. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Hapa anaongelea wale ambao wameamua sasa wameenda kuwa na masha. Leo hii dunia ina shauri la pamoja. Ngoja hivyo una taarifa kwamba kwenye dunia hii, ngoja niwaambie vitu vingine ambavyo labda hamjawahi kupata muda wa kuvifikiria. Leo hii shauri la dunia ni moja. Ukiangalia shauri la ulishawahi kuona siku za kampeni za kisiasa? Ngoja niguse siasa, watu wamezoea vitu vya siasa. Utakuta wanamuziki ndio wanakuja kutumbuiza pale. Ni kitu kimoja kile. Utakuta wana maigizo wale sijui wa Mlisho Mpoto sijui wako hapo. Ni shauri la pamoja la dunia hii, lakini shauri la Yesu Kristo ni moja tu, ni dogo, ni habari za uchamungu wake. Haliungani na mashauri ya dunia hii. Na kuonyesha mwanamuziki, sijui mwana mcheza mpira, superstar, sijui watangazaji wa kwenye ma TV, ni kundi moja na wanasiasa na makundi yote yote ni watu ni lile ni shauri moja lile. Ile ni shauri moja.
Unaweza kufikiri labda havijashikana, lakini yote ni mamlaka moja ya ulimwengu huu. Ndio anasema fanyeni shauri pamoja na nini na nini, lakini haitasimama. Mstari wa 11 anasema hivi. Anasema hivi. Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari akanifundisha nisienende katika njia ya watu hawa akisema msiseme ni fitina katika habari za mambo hayo. Anasema yani usienende pamoja nao. Biblia inasema emtende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule, Wakorintho wa pili mlango wa 6, nisije nikakaa muda mrefu bila kugusa. Wakorintho wa pili mlango wa 6 tusome mstari ule wa 13. Okay, ni hata wa 13 ni maandiko marefu. Tuanzie mstari wa 17. Huku nyuma anasema je, kuna shauri gani? Yaani sehemu nyingine, okay, tuanze mstari wa 14 anasema msifungwe nira pamoja na wasioamini. Mara nyingi ile somo linamaanisha kwenye ndoa. Nakwambia mimi nimempata mchumba na nipenda lakini Muislamu, Msabato na nini. Kwani dini ni nini? Na kwa dini ni tatizo kubwa. Dini ni tatizo kuliko kabila. Kuliko hata utaifa. Ni mara mia mtu aoe na kuolewa na mtu kutoka sijui wapi Msumbiji si wapi mbali. Okay, Msumbiji ni jirani. Lakini akiwa na hofu ya Mungu na wokovu wa Kristo. Hata kama ni ndugu yako tena wa ukoo mmoja mnaweza mkakatana mapanga kama hamna roho moja. Tena mnaongea kilugha kimoja. Mungu anaangalia. Hiyo ni habari za Mungu alikuwa anaongea na taifa, anasema msiambatane na haya mataifa na nini. Ndio anaongea kwenye Agano Jipya, akiongea na kanisa, akiongea na watu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumba. Mstari wa 17 anasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mungu anasema msiambatane nao, msiambatane na haya mataifa. Na mienendo yao na njia zao. Kama tuko pamoja. Mstari wa 12, asante. Mstari wa 12 anasema hivi, okay, na 12 tushaona Bwana majeshi ndiye mtakaye mtakatoshaona. Mungu anataka tumhofu yeye. Jamani, mtu asiye na hofu, mtu asiye na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu sio kusema anamuogopa Mungu, hapana. Ni kuhofu kuenenda by the way, kuwa na hofu ya Mungu ni kuhofu kutenda madhambi yanayomuudhi Mungu. Kwa mfano mtu asiye na hofu ya Mungu akipewa kazi yake ya kwanza ni kula rushwa, haijalishi. Anakula tu yote vile. Anawatesa watu. Huyu ni mtu asiye na hofu na Mungu. Hofu ya Mungu ni kuogopa Mungu alichokizuia usikifanye. Mungu anasema vitu vingine vyote msivihofu, lakini ni hofu mimi ndicho ninachofurahishwa nacho. Mstari ule wa okay. Leo hii wewe niguse mfano wa mwisho katika hiyo mambo ya kushikamana, kushingwa, kufungwa nira moja na watu. Mfano mmoja tu unaona ni kwenye ndoa. Sikupata muda kwenda huko kwa sababu sio somo la leo. Lakini tuende kwenye maisha tu ya kila siku. Mara nyingi, by the way, walio wengi hapa hakuna mwenye ndoa kwa maana kama ndoa kubwa kiasi gani. Kwa sababu sijamuona mtu amekuja na mke wake hapa au na mume wake. Kwa hiyo tunaweza nikahesabu kwamba labda ndoa zetu haziko imara kiasi hicho. Kwa hiyo sio mfano mzuri. Tuende kwenye mfano wa duniani wa kweli. Leo hii unakuta mtu ni Mkristo, anakuambia ni mcha Mungu na hata mlangoni kwake ameandika tangazo la Yesu jibu, Yesu anaokoka, anaokoa, ni mwema na nini, lakini yuko ukienda kwenye simu yake kama ana smartphone, yuko kwenye kundi moja la WhatsApp na vichekesho, si kundi la vichekesho, yuko humo wanachekesha wanaoleta waliovaa uchi wakacheka na nini, ana marafiki sijui wa Diamond, yuko kwenye kundi la marafiki wa Diamond. Unawezaje kuwa rafiki wa Kristo ukawa na rafiki wa Diamond? Umefungwa huku na Kristo, umefungwa na Diamond, haipo. Huyu anakuambia yuko kwenye kundi la marafiki wa Diamond na anakuambia yuko kwenye kundi la wana wa Mungu waliookoka, nalo lipo. Ni uongo huo, huwezi ukawa popote. Mungu anasema msiwahofu huko, mnihofu mimi peke yangu, upande wangu. Tokeni katikati yao. Yuko kwenye kundi sijui la mtaani la watu wanaokimbia saa 12 asubuhi wanajogo, wamevaa vinguo vya ajabu ajabu. Jogging group. Mwingine huyo huyo yuko kwenye kundi sijui waliosoma nao primary waliomaliza mwaka 2000. Hujua kwa wapi wengine. Ni vitu jamani, huwezi ukawa kundi moja na kila mwanadamu. Masaa 3 mpaka 4 yuko anahudumia simu yake hayo magrupu yote. Hana muda na Kristo, hana muda na Biblia, hana muda na chochote.
Hiyo ndo kufungiwa hizo nira. Twende kwenye hoja ya nne inayohusu habari za jiwe la kujikwaa. Sio hoja rahisi sana. Hii nyingine ilikuwa kidogo inatugusa maisha yetu kwa ujumla. Lakini hii ni hii hoja inatukumbusha maneno ya shutuma ya Mungu. Tuwe tayari kuyasikia hayo. Mstari wa 14. Isaya 8:14 anasema hivi. Yesu jiwe la kujikwaa. Isaya 8:14 anasema hivi. Isaya mlango wa 8 mstari wa 14 anasema hivi. Naye atakuwa ni mahali patakatifu bali jiwe la kujikwaza. Kwa wengine ni mahali Kristo ni jiwe la takatifu kwa wacha Mungu wa kweli. Lakini anasema ni bali jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba ya Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Hayo maneno marahisi sana kuyasema. Sio marahisi. Lakini huyo ndio anaongelea habari za Kristo.
Amina.
Unaweza kujiuliza kwamba Kristo ameingiaje? Haya maandiko yananukuliwa na twende katika Luka mlango wa pili mstari wa 31. Luka nina jukumu la kwenda haraka kwa sababu ya muda umeenda kweli kweli. Na mstari michache. Luka 2 mstari michache tumalize. Luka 2 mstari ule wa 34 Biblia inasema hivi. Luka 2:34. Anasema Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake Yesu, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa. Anasema huyo huyo Yesu uliyembeba. Kuna wengi wataanguka na kuna wengine watainuliwa. Leo hii ndivyo Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanaokolewa na Yesu Kristo, kuna watu ambao wanaanguka kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna madhehebu ya dunia hii yanajikwaa juu ya Yesu Kristo. Yanampa majina mengi mengi na nini na nini, lakini kwake anajikwaa badala ya kuokolewa. Simeoni anasema hizo habari. Na taifa la Israeli, taifa la Israeli hilo hilo, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli lakini anaongea na Wakristo wote kwa ujumla na wanadamu wote. Twende katika kitabu, mimi nitafungua, najua labda hamtafuatana na mimi kwa haraka. Nitafungua katika kitabu cha Warumi mlango wa 9 mstari wa 33. Warumi 9:33 anasema hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, kila amwaminie hata tayarika. Kwamba ukimwamini hutaaibika. Anasema nitamfufua siku ya mwisho. Anasema lakini kwa watu walioko Israeli katika Sayuni, katika mji wa Mungu, katika ufalme wa Mungu, wengi wanaanguka na kujikwaa. Sehemu nyingine anasema jiwe lililolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema ni jiwe ambalo mtu akiliangukia linamvunja vipande pande, likimwangukia linamsaga tiki tiki. Ndicho tunayaona kwenye mlango wa leo. Ngoja nikusisitize kusudi mtu asije akasema kwamba nimeyatoa kwenye kinywa changu, nimeyatoa kwenye Biblia. Mlango wa 8 wa Isaya mstari ule wa 14, anasema naye atakuwa ni mahali patakatifu bali au ni wanaookolewa sasa. Ni jiwe la kujikwaza, mwamba wa kujikwaa kwa nyumba ya Israeli zote mbili, na mtego na tanzi. Hiyo ndio Kristo. Tuendelee kumhubiri Kristo by the way. Jiwe alilokataa waashi. Sehemu na vyombo vyote vya wokovu vya Yesu Kristo. Kwa mfano msalaba. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema kwao kwa dunia ni upuuzi, ule msalaba unaotuokoa ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yesu Kristo ndivyo alivyo. Kwa wengine ni wokovu, ni nuru, kwa wengine ni hukumu. Muda uishaisha. Tena kwenye ngoja niguse kwa hoja ka mwisho na sitakahubiri sana kwa sababu kwanza hakawavutiage wa Kristo na mimi sitaki kuwakwaza watu kila siku. Lakini pia ni kafupi. Kuanzia hoja mwisho nasema giza na mateso Kwa kumwacha Mungu na neno lake. Kutakuwa na giza na mateso. Kuanzia mstari ule wa 19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari za watu wenye pepo kwa wachawi, hiyo ndio mwenendo wa giza hilo. Ulimwengu wa giza huo. Wakao katika ndege na waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi kutafuta habari za Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Leo hii mtu anaenda